Naam, habari za wakati huu mtazamaji popote pale ulipo, na karibu tena kwenye Kigoda. Kama kawaida, hii ni wasaa na ni wasaa mwingine mzuri kabisa ambao tunakutana hapa kwenye Kigoda. Mara zote tumekuwa tukikutana kujadili na kuzungumza yale ambayo sisi tunakuwa tumeandaa kwa ajili yako ambaye umekuwa ukifuatilia Kigoda chetu kila mara tunapokuwa katika wasaa kama huu. Na leo kwenye Kigoda chetu tumebahatika kuwa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia pia kutokea hapa jijini Dodoma, Bwana Ismail Musa ambaye tumekuwa naye mara kadhaa katika vipindi tofauti tofauti, lakini kubwa ambalo limetuleta hapa kwa siku ya leo ni kuhusiana na mkutano ama kilele cha mkutano wa nishati, kwa maana ya ule ambao ulikuwa ukifanyika hapa nchini kwa siku mbili, tarehe 27 na 28, na mkutano ukipewa jina la Mission 300. Sasa tuko hapa kujadili kuona namna gani pengine haya yana tija gani kwetu sisi kama Tanzania na Afrika kwa ujumla pia. Lakini inawezekana pia umekuwa tu ukisikia Mission 300, huenda haufahamu hata hiyo jina la Mission 300 limetokana na nini, tafsiri yake ni nini hasa. Na karibu basi katika uchambuzi huu tukiwa na mchambuzi ambapo utakwenda kuyafahamu vizuri zaidi. Mimi ni Alfred Blaya na nyuma ya kamera ni director George Johnny. Karibu tuwe sote. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Habari ya siku mbili tatu tena, na baada ya mambo ya uchaguzi wa Chadema, CCM, huko pia kukawa kuna mkutano maalum, hatimaye leo tena tumekutana hapa angalau kuyajadili yale yanayoendelea.
Njema.
Mtu anaweza akawa anajiuliza mkutano huu pengine kwa nini tunakuwa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa wakati ni mkutano ambao pengine watu wanaweza kaona kama hahusiani na masuala ya kisiasa. Na hili ndio swali ambalo pengine tungeweza kuanza kwa kuliweka vizuri zaidi kwa Mtanzania na kila mmoja ambaye anatutazama hapa.
Kwa leo tunaanza kuchambua uchambuzi wenyewe sasa badala ya kuchambua vizuri.
Uchambuzi wenyewe. Yeah.
Kikawaida hakuna kitu chochote ambacho duniani kinafanyika hakina mahusiano na siasa. Kwa hiyo hata yale yaliyofanyika ni masuala ya kisayansi, lakini masuala ya kiuchumi, lakini yana mahusiano ya kisiasa. Kwa kitu ambacho sisi tunachokifanya hapa kitaalamu kinaitwa ni political economy analysis, uchambuzi wa uchumi wa siasa ya kiuchumi ndio ambacho tunachojaribu kukifanya. Kwa hiyo ina mahusiano na siasa kwa sababu imewakutanisha viongozi mbalimbali ambao ni viongozi kutoka kwenye nchi na wamekuja kujadili mustakabali wa nchi zao katika eneo zima la nishati. Ndio.
Afrika ina nchi nyingi sana. Lakini ukitazama ni nchi 24 ambazo zimeonekana katika mkutano huu. Wawakilishi wake walitarajiwa kufika kwa maana ya marais, lakini wawakilishi wengine pia. Upatikanaji wa hizi nchi kwanza umezingatia nini?
Washiriki walipaswa kuwa nchi zote za Afrika, lakini nchi 24 hizi ziliconfirm kwamba wakuu wa nchi watafika. Ingawa nadhani hawakufika wote 24, lakini nchi 24 ziliconfirm zitashiriki na nchi 24 ziliconfirm zitatuma wawakilishi, kwa maana kwamba sio wakuu wa nchi wenyewe. Yani kuna nchi ambazo mkuu wa nchi ni rais au kuna nchi mkuu wa nchi ni waziri mkuu. Sasa wao walisema hawatafika wao, watatuma wawakilishi. Na kuna watu au taasisi zaidi ya 2600 duniani na zenyewe zilisema zitashiriki. Kwa hiyo ukiona hapo kwamba ni wakuu wa nchi 24 ambao waliweka ahadi ya kufika, kama hawakupata dharura, iko idadi kadhaa ambayo walifika, lakini nchi 24 zilisema zitatuma wawakilishi na ilitarajiwa Tanzania kupokea wageni 2600 kwa ajili tu ya kuja kwenye shughuli hiyo. Kwa hiyo tafsiri yake kwamba sio kulikuwa na vigezo, ila wao nchi 24 kati ya nchi 50 na za Afrika waliona umuhimu wa kuja kushiriki mkutano huu ambao kilele chake kimekamilika.
Sawa sawa. Lakini tukiutazama huu ni mkutano ambao umepewa jina la Mission 300.
Naam.
Na hili linawezekana ni swali la mtu mwingine ambaye anajiuliza huko pamoja na mimi hapa kwamba Mission 300 imekuja kujaje hili jina la Mission 300? Kabla ya kuingia ndani kwanza kuona lengo la hii Mission 300.
Mission 300 imekuja hivi. Tukumbuke wenyeji wa au watu walioshiriki kwa karibu sana kuandaa mkutano ni pamoja na sisi kama nchi, yani nchi ya Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, lakini Benki ya Dunia WB, World Bank, lakini Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo inaitwa AFDB. Sasa hawa wakati wa maandalizi, lakini nyuma ya hoja zilipoanza kuzaliwa huko nyuma, ilitokea katika namna hii kwamba tafiti zinaonyesha zaidi ya Watanzania milioni 600, na sio Watanzania, wa Afrika zaidi ya milioni 600 hawajaunganishwa na huduma ya nishati ya umeme. Hivyo mkutano huu ukawa na lengo la kutafuta initiative, in Kiswahili chake tunaweza kusema njia au mbinu 300 za kuhakikisha kwamba kufikia 2030, 2030, walau wa Afrika milioni 300 wanakuwa wameunganishwa na huduma ya nishati ya umeme. Lakini watatumia njia walau 300 katika kuhakikisha wanapambana na kuwafikishia umeme. Kwa Mission 300 ilikuja kwa sababu ya mambo hayo mawili, kwamba walau kufika 2030 watakuwa wa Afrika milioni 300 watakuwa wameunganishwa na umeme, na zitatumika njia walau 300 za kupambana kuhakikisha wanaunganishwa na umeme.
Okay.
Hiyo ndio sababu ya Mission 300.
Okay. Na kwa nini sasa Mission 300?
Na kwa nini Mission 300? Ni kwa sababu ya hiyo idadi ya watu ambao wanatakiwa kufikiwa milioni 300 na initiative walau 300.
300.
Kwa hiyo ni neno la kimkakati.
Yani swali langu kwenye hiyo, kwa nini 300? Kwa nini njia hizo 300 ambazo umeelezea hapo na sio njia nyingine zaidi, let's say 400, 200, labda 100?
Huo ni wastani uliowekwa, ndio maana hata unaona kwamba Waafrika milioni 600 ndio ambao hawajaunganishwa na umeme, lakini by 2030 wao wameona waunganishe walau nusu ya hiyo. Kwa hiyo ni lengo lake ni kutumia njia nyingi ili kuweza kuhakikisha wanaharakisha, kwa sababu kama ulivyosema hapo mbele tutaona ili jambo lina umuhimu gani, lakini kimsingi ni kwenda kuboresha maisha ya Waafrika.
Lengo ni kwenda kuboresha haya maisha ya Waafrika, na ukitazama pia kwa muktadha wa huu mkutano ni kwamba unalenga hasa zaidi pia kuharakisha upatikanaji wa nishati safi hasa ya umeme, na kama ambavyo pia tumeona idadi ya Waafrika ambao hawajaunganishwa na umeme.
Ndio.
Lakini ni kwa namna gani huu upatikanaji wa nishati safi haswa ya umeme pengine utakwenda kupatikana kupitia hii Mission 300?
Ukiona kwenye kile kilele baada ya siku mbili, siku ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya mawaziri na wageni mbalimbali kufanya mjadala, na siku ya pili ambayo ilikuwa ni siku ya kufunga kile kilele ilikuwa ni wakuu wa nchi wenyewe. Sasa pale imejadiliwa mikakati mbalimbali na uzoefu ambao nchi tofauti tofauti wameupitia na wamekuwa nao, lakini wataalamu mbalimbali wametoa ushauri. Sasa baada ya kukamilika, watu walisaini yale makubaliano ambayo linaitwa Azimio la Dar es Salaam. Mission 300 Energy Summit ikazalisha kitu kinachoitwa Azimio la Dar es Salaam la nishati, ambalo sasa zile mbinu na njia na uzoefu ambao umejadiliwa kwa takriban siku mbili ni makubaliano sasa, ni ahadi kwa nchi za Afrika, kwa wale ambao walisaini pale, wanaenda sasa kuzitekeleza zile ahadi ambazo walizisaini kama Azimio la Nishati la Dar es Salaam la 2025.
Okay. Na hapo ndipo utekelezaji wake sasa unakwenda kuanza.
Naam.
Okay. Sawa sawa. Lakini tunaweza tukajiuliza pia kwa nini mkutano huu umekuja kufanyika Tanzania? Yaani Tanzania imekuwaje imepata bahati hiyo ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa kabisa ambao unahusisha taasisi kubwa sana duniani?
Nadhani sababu ziko nyingi, ziko sababu za moja kwa moja na ziko sababu zisizo za moja kwa moja. Lakini tukumbuke ni Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika imechagua nchi 12 Afrika katika nchi zaidi ya 50 na 54 za Afrika, ni nchi 12 ambazo zimechaguliwa kuwa kama pilot study, yani kufanyika kama ndio utafiti au mwanzo mwa huu mradi au mwa hii Mission 300, Tanzania ikiwemo mojawapo. Na kwa nini sasa imefanyika Tanzania? Kwanza tukumbuke nchi yetu imepiga hatua sana katika swala zima la usambazaji na upatikanaji wa umeme mijini na vijijini. Kwa sensa ya watu na makazi ya 2022 ni 46% ya kaya household zimeunganishwa na umeme, na malengo ya Tanzania kufikia 2030 wanataka kutoka 46% kwenda 75% ya kaya zote ziwe zimeunganishwa na umeme. Sasa hapo hujazungumza idadi ya vijiji ambapo umeme umefika. Maanake umeme unaweza kuwa umefika kijijini, lakini kuna mtu tu ndio ambaye yeye hajaunganisha.
Lakini kaya hazijawa.
Sasa malengo ni kufikisha kaya 75% ya kaya zote Tanzania ziwe zimeunganishwa na umeme, lakini kufikia vitongoji 64,359 ndizo ambazo kaya zinatakiwa ziwe zimeunganishwa na umeme kufikia 2030. Sasa mikakati hiyo huenda ikawa ni moja ya sababu ambazo Benki ya Dunia, lakini Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na washirika kama IMF, lakini mashirika mbalimbali yanayohusiana na masuala ya nishati kuiona Tanzania kama sehemu njema ya kwenda kuhosti au kufanyia mkutano. Lakini sababu nyingine inaweza ikawa kuja kujifunza mbinu ambazo Tanzania imezitumia. Moja ya mbinu ambayo Tanzania imezitumia ni kuachana na shirika lao la TANESCO ambalo ndio shirika mama, lakini wakatengeneza kama shirika tanzu au kampuni au idara ambayo inaitwa REA ambayo ni kwa ajili ya kusambaza umeme vijijini. Lakini Tanzania imejaribu kushusha bei ya umeme kusambaza vijijini ambapo ilifika walau shilingi 27,000, yani gharama walizidondosha chini. Lakini jambo lingine linaweza likawa ni mwendelezo wa uthabiti na usimamizi wa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia katika usambazaji wa umeme. Kwa maana kwamba kumbuka, serikali zilizopita za awamu zilizopita ziko initiative walizifanya, lakini yeye akaja akaendeleza, lakini amekuwa champion Afrika, rais ambaye amehamasisha kuwavua mzigo wa kina mama wenzake wa matumizi ya kuni, wa matumizi ya mkaa ambayo sio nishati safi, na kujaribu kugawa mitungi ya gesi na kuchochea, kuhamasisha, kuchagiza kwamba wakina mama lakini Watanzania watumie nishati safi katika kupikia. Hizo zinaweza zikawa sababu, lakini sababu nyingine inaweza ikawa hali ya kisiasa ya Tanzania. Hata kama kuna mambo madogo madogo yanaweza yakawa hayajakuwa sawa sawa, lakini huwezi kulinganisha kwa ukubwa wake na nchi nyingine Afrika, kwamba Tanzania ni nchi yenye utulivu, nchi yenye amani, lakini nchi ambayo unaweza ukapata muda mzuri wa kujadili mambo mbalimbali. Hiyo pia inaweza kuwa sababu ya swala la amani na utulivu wa Tanzania. Lakini jambo lingine, mambo yapo mengi, lakini tuone jambo lingine la mwisho linaweza likawa historia yetu. Historia yetu toka awamu ya kwanza, sisi tuliwahi kutenga asilimia kadhaa za pato letu kwa ajili ya kupambania ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika ikiwemo Mozambiki, Botswana, Angola, South Africa na kadhalika katika kuhakikisha zinapata uhuru. Sasa hii ina tafsiri gani? Ina tafsiri kwamba katika eneo la diplomasia Tanzania imekuwa ikibeba na kuzilea na kuzikuza ajenda ambazo zinakuwa na faida kwa Afrika nzima. Kwa hiyo yawezekana Benki ya Dunia, yawezekana Benki ya Afrika iliona Tanzania ni eneo sahihi kwa sababu ni watu ambao sio wa binafsi na ni watu ambao wanapenda kubeba ajenda za maendeleo, lakini ni watu ambao kupitia rais wao kwamba wanaweza wakatusaidia katika kuhamasisha na kuwa na mvuto, kwa sababu hata wao wamekuwa wakipenda wengine wafanikiwe na wapite katika njia ambazo wao wamefanya na wamefanikiwa. Huenda hizo zikawa sababu kwa nini Benki ya Dunia na kwa nini Benki ya Maendeleo ya Afrika imeichagua Tanzania kati ya nchi nyingi ambazo za Afrika, lakini kati ya nchi 12 ambazo zinatekeleza hii mission 300.
Hii ina maana gani sasa kwa utawala wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa Tanzania kwa ujumla?
Hii ina maana nyingi. Kisiasa inaashiria kwamba ni kiongozi mahiri, kiongozi shupavu, lakini kiongozi ambaye anaamini kwenye kwenda na wenzake. Kwa hiyo maana yake kwa wingi wa wanaume ambao ni marais na viongozi wakubwa wa Afrika, kwa hiyo wanamuona dada yao, mama yao kama mtu ambaye ni mwadilifu, lakini kama mtu ambaye mpenda maendeleo. Kwa hiyo inamuweka katika historia ya kuwa kiongozi kwa awamu yake ambaye ameandaa, ameshiriki kuandaa na kuusimamia na kuufanikisha mkutano mkubwa ambao unaenda kuleta mageuzi makubwa katika huduma ya umeme, lakini kuchochea ukuaji wa maendeleo ya viwanda. Lakini ina maana kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina mahusiano mazuri na nchi nyingine. Inamaanisha kwamba pia Tanzania ni nchi ambayo inawakaribisha wageni muda wote na saa yoyote kukaribia hapa. Lakini itaweka historia kwamba azimio la Dar es Salaam la nishati limeenda kutekelezwa na yakipatikana mafanikio makubwa, watu wataamini tukiwa na mission yoyote, acha twende Tanzania, twende Dar es Salaam, twende kwa Watanzania ambao wako chini kwa sasa, wako chini ya Dr. Samia, tukajadili mambo yetu ya Kiafrika kwa maendeleo ya Afrika yetu.
Misheni hii unaionaje kwa maana ya mafanikio yake sasa hapo baadaye?
Misheni hii mafanikio yake kwa sababu watu wamekuja, wametumia siku mbili kujadili, lakini wametumia bajeti za nchi zao kusafiri kufika hapa, na mwisho wa siku wakapata maazimio ambayo yana jina la maazimio ya nishati la Dar es Salaam, azimio la Dar es Salaam kuhusu nishati. Maana yake utekelezaji wake ukienda kufanyika linaenda kuifungua bara la Afrika. Kwanza wanaenda kuboresha huduma kwa wanajamii, kwa sababu umeme sio swala la anasa. Umeme kwa karne tuliopo sasa hivi ni kila mwananchi anatakiwa apate. Kwa hiyo hilo eneo la kwanza linaenda kuwapa credit kwa wananchi wao watakapotekeleza kwamba wananchi wamepata huduma ya umeme. Lakini baada ya kupata huduma ya umeme tayari itafungua kwa wananchi kuweza kufanya walau viwanda vidogo vidogo au biashara ndogo ndogo ambazo usinge kuwepo umeme tayari biashara hizo zisingeweza kufanyika. Kwa mfano kama mambo ya uchomeleaji yanahitaji umeme huko vijijini, badala ya kufata huduma mbali wanakuwa wanazipata pale pale kijijini. Lakini na mambo mengine yote ambayo yanayohitaji umeme ikiwemo ufunguaji wa viwanda. Sasa wakulima wanalima kule vijijini na wanasafirisha mali ghafi zikiwa hazijafanyiwa mchakato, hazijachakatwa, ile processing. Kwa hiyo kitendo cha kufika umeme vijijini, kwa mfano umeme unafika Mtwara ndani ndani kabisa kule Tandahimba, Mahuta, maana yake ni kwamba wale wananchi wa Mtwara wanaweza wakaungana, au mwekezaji anaweza kwenda kuwekeza kiwanda, na badala ya kusafirisha korosho kuja Dar es Salaam au kufika India ikiwa haijabanguliwa, lakini inaweza ikabanguliwa ikawa processed kabisa pale pale kijijini Mtwara, Mahuta au Tandahimba.
Naam.
Sawa, inawezekana likawa ni jambo kubwa sana kuwahi kutokea, japo huko nyuma pia katika awamu nyingine Tanzania imewahi kuhosti vitu vingine vikubwa zaidi, lakini tunapata bahati hiyo wakati ambao tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025 hii. Inawezekana ikawa pia ni moja ya njia nzuri ya kumtengenezea mgombea aliyepo madarakani kwa sasa, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kisiasa sasa.
Katika jicho la kisiasa ni kweli, kwa sababu mkutano ni mkubwa na maneno yale ya mtaani wanasema kwamba mkutano umeitika, wageni walikuwa wengi. Dar es Salaam ilisimama
Japo kuna baadhi ya viongozi wengine ambao walitarajiwa sana kuonekana like
kufika. Bwana Ibrahim Traore. Naam, nafahamu hiyo.
hebu tutakuja tumchambue kidogo naye huyu na sababu zake za kwa nini watu kumtaka sana.
Sawa sawa. Kiukweli ina mchango mkubwa kwake na inampigia chapuo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kitendo cha kuandaa kwa kushirikiana na Benki ya Dunia na kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika inaonyesha kwamba kiongozi wetu ni ana weledi wa kutosha, lakini ni mtu ambaye anakubalika na ana ushawishi hata katika taasisi za kimataifa. Na ndio maana nchi ziko nyingi, lakini katika zile nchi tu 12 lakini ikachaguliwa Tanzania. Kwa kweli imemheshimisha yeye binafsi, lakini imetuheshimisha kama taifa, na huenda hakuna jambo ambalo lenye tija likakosa kumnufaisha yule ambaye aliyesimamia. Kwa yeye na serikali yake linaenda kuwanufaisha na kuwapa manufaa ya kwa wananchi, kwa sababu kitendo cha kufanya ule mkutano tayari kuna wananchi hata kiuchumi pale Dar es Salaam na Tanzania limewaachia legacy, limewaachia kumbukumbu, limewaachia mabadiliko ya kiuchumi, kwamba kutokana tu na ule mkutano wa siku mbili kuna watu madreva taxi, watu wenye maeneo ya kulala, watu wa chakula, hawa wote watamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo yeye na serikali yake walipambana na kushawishi na kuupata mkutano kufanyika hapa nchini kwetu. Kwa hiyo linaweza likawa ni nyota njema kwake kuelekea katika duru za uchaguzi wa Oktoba 2025.
Moja ya viongozi Afrika ambao wamepata umaarufu mkubwa sana licha ya kutofika hata katika mkutano ni umemtaja hapo Ibrahim Traore, ambaye umaarufu wake pengine umekuja kwa sababu zipi hasa? Kwa sababu ni kiongozi kama viongozi wengine ambao walitarajiwa kuhudhuria kwenye huo mkutano.
Unajua, ukitazama vizuri Afrika tuna namna yetu ya uongozi wetu, lakini Afrika tuna changamoto zetu. Sasa Waafrika wengi, mimi kwa jicho langu, wanapenda kiongozi ambaye ni mtu ambaye anaongea mambo kwa wazi, ang'ating'ati maneno, lakini mtu ambaye anajaribu kuwaambia ukweli wazungu, kuwaambia ukweli mabepari kwamba katika hili mnatukosea, katika hili mnatunyonya, katika hili, kwa sababu ukitazama vizuri hata yanayoendelea Kongo kwa kiasi fulani ni mabwana wakubwa ndio ambao kuna namna ya karata wanazicheza katika namna ya kuzinyonya na kuzifyonza rasilimali za Afrika. Sasa kitendo cha kutokea, alikuwa anasubiriwa kwa hamu na watu wamesikitika kutokufika kwake, ni kutokana na misimamo yake ya Captain Ibrahim Traore, kwamba watu wanaipenda ile misimamo yake, na misimamo ile inaonyesha umajumui wa Kiafrika ambao sisi Tanzania tumeusimamia umajumui wa Kiafrika, yani umoja na upendo wa Afrika kwa Afrika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye amepata mvuto kwa sababu amekuwa akijitanabaisha kama mtu ambaye mkweli, muwazi, lakini anachukia rushwa na anapenda wananchi wake wawe watu ambao wanaishi kwa amani, lakini kwa upendo, lakini kwa kutokuwa vibaraka wa mabwana wakubwa, watu weupe, watu wa magharibi.
Okay.
Na
Lakini pia swala la namna yake, muonekano wake, uvaaji wake ule, nao pia huenda ukawa unachangia,
kwa kiasi kikubwa
kwa sababu anajitofautisha sana na viongozi wengine.
kwa kiasi kikubwa hata ukifanya tafiti hata hapa kwetu baada ya rais wa awamu ya tano Kuanza kuvaa kombati ya jeshi la JWTZ, picha yake ilitrend sana na ilikuwa na mvuto sana. Kadhalika hata rais wa awamu ya sita mara kadhaa alipovaa combat ya jeshi letu la wananchi, naye pia iliongeza mvuto na ilimuongezea hamasa sana. Sasa kwa namna ambavyo Afrika tulivyo, yule bwana anavyovaa na anavyotembea, kwa sababu pia ni mwanajeshi, amefikia cheo cha captain, lakini yawezekana ni mwanajeshi ambaye komando, nguli haswa wa mission za kijeshi. Kwa hiyo namna yake alivyo na namna anavyofika, kwa sababu hata alivyohudhuria Ghana alikuwa hivyo hivyo, katika watu wanajua hafiki, anafika, lakini alifika kimkakati zaidi. Kwa kule kufika kwake kimkakati na muonekano wake wa kimkakati ni vitu ambavyo vinawafurahisha Waafrika wengi na hasa hususan vijana wa Tanzania.
Yaani wakati ambao watu hawatarajii pap, mara huyu hapa.
Yes,
Na hata juzi hapa watu walikuwa wakifikiri huenda angetokea kwa namna ile pale.
ni hakika watu walitarajia wakati mwingine angeibukia tu ukumbini watu wakamwona amefika. Ni tofauti na wengine, tuliona viongozi wakiwemo mawaziri mbalimbali walifika airport kwenda kuwapokea, lakini mwisho wa siku ulitoka ujumbe kwamba hatafika na ametuma wawakilishi wake. Nadhani hawa ndio ambao wali confirm kwamba kupata idadi ya watu 24 wangehudhuria, lakini hatimaye walipungua na kutuma wawakilishi wao kuhudhuria mkutano huu wa Mission 300.
Sawa sawa. Pengine mkutano huu utakuwa na tija kubwa sana, lakini wakati huu tukiwa tunamalizia mazungumzo yetu, kwa kila Mtanzania wajibu wake ni nini hasa katika haya yote ili kuongeza ile nguvu katika utekelezaji wa haya maadhimio ambayo pengine yatakuwa yameadhimiwa katika kufikia hiyo mission.
Mimi nafikiri Watanzania ni kuiunga mkono serikali yetu na kufanya yale yote ambayo ni wajibu kwetu, ikiwemo kulipa kodi, lakini kuvisimamia vitu ambavyo ni vimetengenezwa na vipo tuvilinde, ikiwemo kama vyanzo vyetu vya nishati tuvitumie vizuri na tuhakikishe kwamba tunavilinda kwa wivu mkubwa. Hilo ndio litakuwa na tija, kwa sababu hata ilipofika wakati serikali iliweka tozo katika mafuta kwa ajili ya kuongeza nguvu ya usambazaji wa umeme, wako baadhi ya watu walilalamika, lakini matokeo ya zile tozo ndio leo tumesogea mpaka 46% katika usambazaji wa umeme, na mimi nadhani imekuwa moja ya sababu ya tulivyofanya vizuri katika usambazaji wa umeme, imeifanya Benki ya Dunia lakini na Benki ya Maendeleo ya Afrika kutupa nafasi ya sisi kuandaa na kusimamia mkutano huu. Kwa kama taifa tuhakikishe tunapenda vitu vyetu na tunasimamia rasilimali zetu na tunawaunga mkono viongozi wetu kwenye yale mambo yoyote ambayo serikali inaanzisha na yanakuwa yanatija na yana nia njema kwa taifa letu, lakini kwa maendeleo yetu.
Shukrani sana, mimi nakushukuru sana na tuko pamoja.
Bwana, asante sana. Asante sana.
Haya, shukrani. Na mtazamaji, tumefikia tamati leo katika Kigoda chetu, na leo katika mahojiano kwenye Kigoda tulikuwa na Bwana Ismail Musa. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia, ambapo leo tulikuwa tukitazama mkutano mkubwa kabisa ambao Tanzania imepata nafasi ya kuwa mwenyeji katika mkutano huu wa uliopewa jina la Mission 300, na ni mkutano ambao unalenga kuweka kupeleka huduma ya nishati safi hasa umeme katika nchi za bara la Afrika na kuona namna gani basi Afrika inaweza kuwa vizuri katika eneo hilo zaidi. Mimi sina la ziada kwa siku ya leo. Asante sana kwa wewe ambaye pia umetutazama hapo. Hakikisha kwamba unatufuatilia zaidi pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na X, bila kusahau kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Dodoma TV. Nyuma ya kamera ni Director George, na uwe na wakati mwema.